Jeshi la polisi nchini limetoa onyo kwa wananchi, hasa wafanyabiashara na makampuni kuacha mara moja tabia ya kusafirisha fedha kiholela au kwa mazoea badala ya kuomba ulinzi kwa jeshi hilo, kwani hilo linaweza kuweka rehani maisha yao kwa kuwepo uwezekano wa kuvamiwa na majambazi. Temaluge Kasuga ana taarifa kamili.
Vitendo vya ujambazi vinavyolenga uporaji wa fedha kutoka kwenye mabenki na hata kwa wafanyabiashara vimeendelea kuonekana kukomaa hapa nchini, kitu ambacho kinalifanya jeshi kutoa makucha yake na kutaka wasafirishe kuwatumia wao. Kamanda wa kanda maalumu ya Dar es Salaam, Kamishna Suleiman Kova, amesema kumekuwa na matukio mengi ya uporaji na katika kuhakikisha wanadhibiti vitendo hivyo wanataka kufanya operesheni na tayari wameshakamata watu 13.
Kwa hiyo uhalifu mwingi unaotokea Dar es Salaam ni ule wa kutoa fedha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Polisi wako tayari kusindikiza fedha hata kama hakuna malipo yoyote, kwa sababu kazi ya polisi ni kulinda usalama wa maisha na mali. Nimeshatoa maagizo kwa wakuu wa vituo wote.
Kamishna Kova amesema wamejipanga vyema kuhakikisha wanakabiliana na vitendo hivyo kwa kushirikiana na makamanda wa mikoa yote Tanzania, hasa kipindi hiki ambacho watu wengi wanatarajia kusafiri wakati wa mwisho wa mwaka.
Na tunatangaza operation kubwa kali ya aina yake ya kuzuia uhalifu mwishoni mwa mwaka huu 2014. Tunafahamu wazi kabisa kwamba kuna watu wanajiandaa, kuna wahalifu wengi sana wametoka bara na wengine wametoka jela, wanajiandaa kufanya uhalifu dhidi ya wananchi. Eti kisingizio ni kwamba wanataka wajikimu wakati wa sikukuu zinazofuatia.
Jeshi la polisi nchini limekuja na kutoa tamko hilo baada ya juma lililopita majambazi kufanya uporaji zaidi ya bilioni 1 katika benki ya Stanbic, kitu ambacho kimeongeza hofu kwani vitendo vya ujambazi vinazidi kila uchao. Temaruge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.